People, watu wangu wa nguvu, yani wadau, wakurugenzi, tuko hapa ndani ya Fagilia TV mazi. Na nimekuambia yani tutakuletea yule msee, yule DJ Afro mwenyewe yani. Tunamleta kwa hii show. Mimi naitwa MC Joshua, your boy from UK. Hebu tuambie kwa majina unaitwaje yani?
Hey, Marcos.
Na hapa hivi before hata ni kuintroduce,
Oh.
Oh.
niko na mwenzangu hapa aitwaje yani?
Mi naitwa Paul. Utanipata kwa Tales of Ngururi.
Aha. Hiyo ni test.
Tunapiga show moto sana. Tales of Ngururi.
Oh, YouTube yani.
Yeah, YouTube channel. Na leo naona tuko na masaa hapa.
Hey, hapa nakwambia tuko na msee mnoma kabisa. Yaani nakwambia huyu msee amechapa show. Tumeenda pale ilikuwa Ruiru Boys ama ni wapi?
Yeah, ilikuwa Ruiru Boys.
Jamaa kaua show mbaya mbaya. Hey, tukaitwa show ingine ni huyu jamaa anaitwa Maluke. Unamjua?
Maluki, yeah. Actually yeye ni director wangu lakini
Kabisa yani. Tukachapa show kilelesho mbaya sana.
yeah, tukachapa show huko, tumechapa show pale Pwani Ritz pale, tumechapa show hapo hivyo manze, kila place.
Ehe. Kila mahali hadi Metropolitan.
Metropolitan tunapatananga kutoka 7 to 8, inakuanga movie ile ya kujiachilia.
7 to 8 kujiachilia yani mbaya mbaya.
Ah, makosa.
So mazee, tumekucheki pale kwa mtandao. Hiyo show tukapost pale ya Ruiru Boys, tukaona ma comments pale wase wanasema huyu msee, yani huyu msee ako fiti kabisa yani.
Aha. Yeah.
Nimekuwa by the way nimecheki hizo nini zote hizo venye watu wanasema yani. Watu wamekuwa madem pale. Wewe ni kama msee wa mademu.
Ah, zi bro. Si unajua ile sauti manzeni ya kuvutia, so unajua sauti tamu inaleta wale watu karibu. Unacheki eh?
Kabla utuchapie hiyo sauti, hii maneno ulianza lini?
Aha. Eh. Hii maneno by the way nilianza nikiwa mdogo sana. Nilianza kuwatch movie nikitoka class 1 wakati ya DJ Afro Jack Shan, nakumbuka ilikuwa ina hit sana.
Class 1 yani.
Yeah. Nilikuwa na ibadi pesa. Tulijua sasa sisi tulikuwa under age. So sasa hiyo sikuwa naelewa. Ikafika sasa class 4 pale nilikuwa napenda movie sana.
Aha.
Ni ile style bro, DJ Afro akianza alright.
Unaenda
Ah,
Hey.
nayo?
bro, unaiba. Sisi tulikuwa wadogo. Tunafungiwa pale nje, tunaambiwa tusiingie ndani. Mie Edin natoa 50 bob. Nilipe movie inaisha in 30.
Ukiwa mdogo bado.
Hey, si ndio? Lazima hapo ndo nilianza kupenda movies. Sasa nikaanza kuziinterpret pole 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 pole. Yeah.
So unajua pale DJ Afro kuna ile sauti by the way kanatokanga.
Ah.
Kanaachiliwa, sijui kama unashikanisha kale nini. Hebu chapa chapa kamoja nikwambie.
Ah. Yani gani hiyo sauti gani hiyo?
Chapa chapa tu nitakwambia kwenye nitaingilia.
Ah.
Wase. So hii kitu unajua mi hizi vitu naweza sema mimi ni kama ningependa hata mi day moja nifanye kitu kama hiyo yani.
Ah. Ah. Ah, unajua kitu inatoka ndani yako, unacheki, unapiga tu, unacheki vile DJ Smith alisikia Afro vile ana hit akaanza na yake, unacheki hivyo kama vile wewe unapenda ku MC. Sasa hiyo kitu iko ndani yako, ya hii iko ndani yangu kabisa, nakwambia.
Aha. Iko ndani yako. Juu unaona kila time hata tukienda kwa duka ama tukienda wapi jamaa.
Enda kipiga.
Unaichapa. Paulo sijui ka.
Enda kipiga. Pia
Bedhe, unajua kuna time unakuwa umetoka hapa hivi, tuseme umetumwa kwa duka na mama amekutuma kitu, tuseme amekutuma sukari, mama, alafu live
Mama. So inaonekana goja kiasi, goja. Najua lazima tujue hii udaku ikwaje. Inaonekana uko na mama pale.
nasema mama yangu sasa, mama yangu wewe nakujua ni unatafuta title wewe.
Oh, sawa.
unatafuta mama.
Unatafuta title na mama. So ni ile umetumwa sukari na kiberiti. Unajua hiyo time ulikuwa unaweza sahau, unacheki. Sasa mama anakuambia na ulete change. So akikutuma pale kwa duka, nakumbuka siku moja alinituma sukari, kiberiti, vitu kama hizo. Sasa mimi nikatoka kwa nyumba. Sasa nenda ndio nisisahau, nilikuwa naenda nikisema DJ Afro. Unacheki? Nilikuwa nasema basi ndugu brother, yani sasa ni vile nilikuwa napeana hii story, unacheki? Kati ya watu ambao bila shaka walikosa kuleta sukari na kuambia nani walifinywa. Sasa nikifika kwa duka pale siwezi nakumbuka nilitumwa sukari. Sasa unaona siwezi sahau. Nikijaribu kusahau nasema umesahau kuleta sukari, maskini wa Mungu. Unacheki vitu kama hizo manze. Inanipea motivation sana. Alafu pia ina kuenlighten juu una watch movie mzima.
Umecheki? Ukiwatch movie mzima una interpret kwa akili yako.
Una interpret. So kwanza una watching movie ndio sa.
Lazima watch movie. Juu sahii huwezi anza kuona watu wakitoka hapa, haujui wametoka wapi. So lazima watch movie kutoka mwanzo mpaka mwisho ndio uweze kuelewa.
Yaani unatupeleka moja kwa moja.
Nawapeleka moja kwa moja hadi upande wa United States of America shisha.
Hey.
Makusha.
Najua tuna rekodi hii show hapa Cairo. Naona kila msee hapa akiangalia tu yani macho macho DJ Afro kwa area.
Manze niko ndani hapo Fagilia TV nakwambia. Kati ya watu ambao bila shaka walikataa kusubscribe ndani ya Fagilia TV, walifanywa nini maskini wa Mungu? Walifinywa finywa. Ai!
Noma kabisa, sijui Paulo uko na swali ungependa kumuuliza ama vipi?
In fact hata si ka swali because tulikuwa na project pia upcoming na DJ anajiita DJ Afro. So na anticipate sana wase kuona ni kind of action hivi. So Mundia TV hapa atakuwa ndiye DJ sasa.
Ndiye DJ.
Ndiye DJ kusema
So kuna
Oh, by the way, kuna project huyo alitoa.
kuna project
by the way, ndo manake tumeleta Paulo hapa, ni msee amekuwa kwa industry ya YouTube by the way. Tumsupport pia channel yake by the way.
Tales of Ngururi hapo.
Ya kuna
Kuna scene fulani kali tunaleta na Mundia TV hapo. So keep it locked, muache na muendelee kufuata huyu boys wetu MC Joshua hapo.
Kabisa kabisa. So ningependa niulize hii swali jamaa. Ushaenda mahali ukaperform hiyo bado DJ Afro. But ukasikia msee amekuambia jamaa una copy ama ujui anything yani.
yeah. Okay, as long as ni mimi nimesimama pale na niko na mic, mtu hawezi toka from anywhere aseme nimekopi. Kitu ya kwanza, sauti ni yangu na ni mimi natoa sauti. So hata mtu akisema na copy, that's none of my business kwa sababu nafanya peke yangu.
Na ushaitandikwa kwa show.
Sasa hakuna mtazamaji, hakuna vile mnaweza piga DJ Afro. Mwanzo hiki ni kimoda nani? Ai, makusha.
Sasa unajua pale zile show tumechapa chapa, nimekuwa nikibonga na wasee.
Yeah. Aha. Aha.
So wasee wanaambia at least wasaidie kugrow yani.
Yeah.
So sijui itakuwaje yani.
Kugrow bro inataka hii kitu manze inatoka vile tu ulisema hapo awali manze. Hii inatoka ndani yako bana. So ni kitu tu kaa kuwatch movie hivyo, hiyo content ya 1 hour, kwanza movie za Raj Kumar ya Kihindi. 2 hours 30 minute bro, umekaa kwa screen hivi unalala ukiamka. Juu nakumbuka movie ya kwanza nilifanya iko kwa YouTube channel yangu hapo hivyo, inaitwa The Legend by the way. Kama hujacheki kimbia pale ucheki.
Hiyo YouTube iko YouTube ipi?
Iko Mundia TV bila shaka hapo ndani nakwambia.
So tunaenda tunaipata huko.
Unazipata kila kitu unapata hapo ndani.
Na kuna video moja yako tumeiona pale Mundia TV imetrend man ya DJ Afro.
Aha. Yeah.
Imetembea man.
Manze.
Hiyo video by the way ningependa kuuliza ni wewe ama ni nani?
Ni mimi juu hata by the way hata nilikuinclude, nilitaja jina yako kwa hiyo.
Unajua?
By the way nilimtaja hapo hivyo na nikataja hii building by the way tuko hapa kwa Cairo Metropolitan Building.
Nilicheki hiyo.
So watu wakitaka kujua obvious watajua ni yangu. Juu nimekutaja, nimetaja watu kama Maluki, Brandon, Sam, nimewataja bado kwa hiyo video.
Na hao wase wanaitumia kwa TikTok. Unajua imetumika sana pale TikTok pale.
Ya, naona ina trend pale. Hiyo wacha wa share. Mi watu wananijua tu, wanaendelea tu kunifahamu. Unacheki?
Hauna shida na hiyo wase wakiitumia.
Mi sina shida, sina any problem with that.
Wewe si wale wase nini yako ikitumiwa unaanza kuitisha pesa.
Zi. Lakini ikileta nini mzuri. Hey, tutaonana. Ay. Makusha. Oh, yeah.
Unaweza tuchapia moja by the way, moja tu ya Paulo hapa, moja tu.
Ya Paulo. Inaitwaje channel yako Paul Ngururi?
Tales of Ngururi.
Tales of Ngururi. Basi ndugu brother mpenzi mtazamaji, ningependa kuwafahamisha ya kwamba tuweze kufika pale Tales of Ngururi ndio tuweze kupatana na vitu noma noma. Ala, kati ya watu ambao bila shaka hawakuweza kufika kwa Tales of Ngururi walikosa kuona mambo mengi tena zaidi, na mwishowe wote waliaga dunia shisha.
Noma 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 noma.
Makosha.
Kali.
Poa poa. Nimekuambia tuko hapa Cairo hapa. Hapa tumekuja by the way kujua kila kitu, kujua huyu msee. Na huyu msee by the way ako na story nyingine. Kuna ile story yako jamaa. Hiyo story mimi ningependa tuijue hapa hiyo story.
Story gani tena bana?
Wewe unaijua tu. Tuchapie tu, unajua ile story yako ile.
Zi. Hiyo tutafanya next month.
By the way ako na ile story yake. Na hiyo story mimi ningependa kujua. Brief, brief tu kidogo.
Gani hiyo sasa bro? Story ni mingi, labda unikumbushe kiasi.
Brief, brief, brief.
Nikumbushe kiasi.
Ile story ya msee akakuja akashikwa. By the way wase wengi hawajuangi huyu msee alikuwa amelala ndani.
Hii Kanairo.
Hii nasema ki DJ Afro.
Ki DJ Afro. Utaibrief tu, si lazima.
Ndugu brother mpenzi mtazamaji, baada ya kushikwa na kuwekwa ndani kwa sababu ya kitu ambayo bila shaka sijawahi fanya, basi ilinileta juu. Lakini kitu cha muhimu ndugu brother mpenzi mtazamaji, baada ya kupelekwa pale na kulala pale, nililala hoi hoi nani, nikalia na uchungu na huzuni, lakini Mungu ni nani, akanisikia na akanitoa. Kwa nini? Kwa sababu kati ya watu ambao bila shaka walisema nikamatwe na niwekwe ndani, walikosea. Kwa nini? Kwa sababu huyu jamaa, huyu sasa huyu ni waya ya umeme shisha. Ai!
Noma kabisa, noma kabisa. Unajua we John Mundia ni msee tumejua sana kwa industry by the way. We ni journalism. We ni msee by the way pale kwa kuhost mashow jamaa. Yaani tunatoa kofia, ni venye sitaki kutoa kofia. Tunakutolea kofia yani ile heshima ya.
Manze.
So we ni msee, nini ilikuinspire yani kwa hii sekta ya
Mimi kutoka wanahabari imekuwa ndani yangu. Nilikuwa na practice kutoka class 4, nikamaliza form 4 na bado nikaendelea kusoma kwa campus pale. Nafanya pursue journalism, mwanahabari. Napenda Kiswahili by the way. So mi napenda Kiswahili.
Unapenda Kiswahili yani kabisa.
Kiswahili nakwambia
Paulo, unajua huyu
Yeah.
napenda sana.
msee wetu Ngoso ni kama inakuwa shida.
Okay, I can, by the way, I can also report in English, by the way, because in English I can improvise some word that are logistic to in a way that it is going to combine with the word and the
Ndio wala In what? Achana nayo.
Hey, wewe.
keep the breathe the way.
Na mbona mchaka ya DJ Afro na Ngoso?
Atupige version. Na ngoza.
DJ Afro unaweza chapa na Ngoso by the way.
Other people were jumping while others were marrying. I never know. MC Josh will be bloody fucking like this. Makosha.
Hey, wazito.
Hiyo ni noma sana.
Ni noma kabisa.
Manze. Yeah, nakwambia.
Yaani DJ Afro na Ngoso. Hebu tuchapie na Gikuyu DJ Afro.
Tunajua by the way. Kikuyu. Mundu ucio akimwona atiriri kwina ngoma nao munangecio.
Kuna lugha ingine unajua unaweza chapa
Ndio ni ile version unataka.
We, hapana.
na Germany, French.
Tusimalizie hapo. Labda Kichina.
So unaweza waambia wenye wanataka kubook. Unajua wewe una host hizo mashow. So kuna msanii anaweza kuwa na story ama msanii ama tu anybody anakutafuta yani.
Yo, watu wangu wa nguvu, itakuwaje?
Akuite event.
Napatikana pale ndani ya Mundia TV na leo tuko na Fagilia TV na Tales of Ngorori hapa nakwambia. Kisha ukinitafuta uende pale kwa Mundia TV YouTube, Mundia TV TikTok, Mundia TV IG na bila shaka Mundia John pale ndani ya FB. Bila shaka hapo ndo utanipata bila shaka, na uweze kuni DM na kila kitu utanipata hapo by the way.
Upeani namba yako ama?
Namba yangu ni 07 under and under and under, nipate pale na tutabonga mengi zaidi.
So pale DM wewe uko sawa kikudie.
DM, slide hapo DM.
Lakini nyinyi maselebu nyinyi ya mjibu DM.
Manze unapata bro, kama we najua unaweza pata uko na more than 500 text.
Mnajibu mademu. Tunasema wewe bro. Bro tunaongelea wewe bro.
Nasema for example. Okay, for example mimi unaweza pata umetextiwa na wasi wengi sana juu mi per day nakuanga na more than 500. Unacheki. Sasa utareply ya nani? Uache ya nani? Na dem wako bado ana, oh, sina dem. Pole. Hii utakati bro.
Hakuna ukati bro.
Niachwe. Nikiachwa hauna bahati.
Mtaje mama.
So hizo vitu kama hizo manze ndio nakwambia.
Amsalimie KDJ.
Unasikia? Yeah.
Paulo anasema umsalimie mama na kidije.
KDJ hapo.
Kati ya watu ambao ninapenda ndugu brother mpenzi mtazamaji, hawajazaliwa, wamezaliwa. Walizaliwa kitambo, lakini sasa ningependa kumwambia nampenda na mwenye atawahi jaribu kumguza nani kati ya nyinyi wawili, mimi ni waya kimoda nani. Ai.
Tukimaliza hii show ningependa usema heshimu watu wa devu.
Kati ya watu ambao bila shaka DJ Afro wanaotazamanga na kuwafinya ni watu wa mandevu. Bro, na uko na ndevu.
Amaje Paulo?
Noma noma.
Kabisa kwanza zifike age.
Aheshimu devu, by the devu tatu, devu nne.
Bro, hizi ndevu, unaona hizi ndevu?
Hata ni moja.
Nimeinvest na hizi ndevu hizi. Hizi.
Wapi kamera wapi? Hey, so mazee by the way tumekutafuta sana.
Yo, noma sana. Noma noma bro.
So mazee tumefurahia sana yani.
Yeah.
Sasa ni Paulo.
Hii salamu imekuwa mingi aje.
So tukimaliza Paulo, unaweza waambia kitu pale ndio.
Mimi nikwambia muendelee kuwatch Fagilia TV, Mundia TV, na msisahau kupitia pale kwa Teams of Ngururi. Mko welcome sana, show ni kibao, ni kibao, occasion kibao.
Umetuplania vitu bigi.
Vitu ngori mbaya sana. Kwanza hiyo version inatoka itakuwa ni action nyingine moto sana. Ni watu wengine vimoda.
Vimoda kabisa.
Level vimoda mbaya sana.
Lazima uwe na vimoda. Vimojino.
Mwenye tumeketi naye hapo unajua na kidefu, so ndo manake. Hey, so tusisahau pale jamaa wetu pale wa behind the scene anaitwa Devi.
Hata ndo ule kemoda by the way. Kanti
Hey, bro, hebu kuja bro. Bro kuja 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 bro kiasi. Bro kuja kuja kiasi. Ya bro. Unaona hapa by the way nakuwa na security by the way. So ndo manake unaona? Mimi by the way msee hawezi niguza au wenye nimeketi nao ni ovyo tu. So by the way hapa niko na producer hapa. Producer unaitwaje yani?
Naitwa Lucky.
Lucky.
Yeah.
Lucky mwenye najua, Lucky Dube.
Hapana. Lucky Abed.
Lucky Abe. Unaweza keti tu chini hapa ndio.
Unataka niketi? Oh, yes.
Yeah, so Lucky. Lucky, wewe ni producer, mimi nakutambua kama producer na bado my security wangu yani. Yule msee siwezi guzwa.
Kweli kabisa, kweli kabisa, kweli kabisa.
Msee wa gym. Lakini unajua wanasema heshimu devu kuliko gym.
Kabisa kabisa.
So we producer, we unachapa ngoma zipi yani?
Nafanya ngoma zote, gospel, secular, nafanya all shit.
Kila kitu yani.
Yep.
Everything.
Yeah, everything.
So hivi msanii akicome through, msanii tuseme any upcoming msanii ya kuapproach, bado unaweza mrekodia?
Yes, of course.
Hey, ningependa kujua safari yako by the way, ulianzaje ndio ukakuwa producer?
Ilikuwa story ndefu sana ambayo kwa sasa sitaweza make kusema.
To be brief.
Nyinyi mnanihanda na mimi siko ready kwa hiyo.
Yeah, so huyu amekuwa producer by the way. So ukiwa na ngoma mazee unamsupport, bado ni bouncer by the way. So ndio maana yake umeona wase wameepa hapa by the way. Juu wameambiwa ni unajua mabonzani watatu wamewatoa. Wamewatoa tu kwa show, mimi nikabaki tu solo. So mazee, by the way tuendelee kusupport hao wase. Hizo YouTube zote zitakuwa hapa chini. So mazee tu support kila msee, na mambo inakuwa fresh kabisa hapa ndani. Na hapa niko na mrembo anakula chipo. So acha nikimaliza hii show niendelee tu na chipo ama vipi watu wangu? Yo yo yo.